Dunia Duara ya Mlimani TV, ikiwa leo ni Machi 17 mwaka 2022. Langu jina ni Shakira Mtambo. Hivi punde tutarejea na habari za kitaifa. Rais Samia Suluhu Hassan amewaongoza Watanzania kwenye kumbukizi ya mwaka mmoja wa kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli na kuahidi kuwa serikali itaendeleza kuyaenzi mazuri yaliyofanywa na hayati Magufuli. Tupate taarifa zaidi.
Umetimia mwaka mmoja tangu Tanzania kuondokewa na kiongozi shupavu, Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Rais Samia Suluhu Hassan ameungana na Watanzania wengine katika viwanja vya Magufuli mjini Chato katika ibada iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango na Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson, Jaji wa Mahakama Kuu Profesa Ibrahim Juma. Katika hotuba yake, Rais Samia amesema kuwa ataendelea kufanya mambo mazuri ambayo Magufuli ameyafanya kwa Watanzania.
Naomba nikiri hapa kwamba swali kubwa kwangu lilikuwa hivi, naanzia wapi? Baada ya muda kupita, nikajisemesha moyoni mwangu kwamba nitaanzia pale kaka yangu alipoishia. Mzee Magufuli alisisitiza nidhamu na uadilifu katika utumishi wa umma, alipinga rushwa na ubadhirifu wa mali za umma na kusisitiza uchapakazi, uzalendo kwa taifa letu. Kwa ujumla, Mzee Magufuli alikuwa akitamani kuiona Tanzania iliyojikomboa na kujitegemea kiuchumi. Nikasema na mimi nitaliongoza taifa katika mwelekeo huo huo. Na katika hili mtakumbuka katika hotuba yangu ya mwanzo kabisa baada ya kuapishwa, nilisisitiza kwamba nitayaendeleza mema yote aliyotuachia hayati Magufuli na kuleta mema mengine mapya.
Aidha, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema kuwa katika enzi za uhai wake Dr. Magufuli alihimiza kuchapa kazi, hivyo taifa litamkumbuka kwa mambo mengi.
Alitufundisha kufanya kazi kama taifa. Kila mara alitukumbusha masomo matakatifu kwamba asiyefanya kazi asile, na ndiyo maana na kauli yake ikawa kwamba hapa kazi tu. Alijitoa nafsi yake kwa ajili ya taifa hili. Alisema mara nyingi kwamba amejitoa sadaka. Kwa hiyo kwangu mimi na naamini kwa viongozi wenzangu na taifa zima, ni lazima tujitoe sadaka kwa ajili ya taifa letu zuri ambalo Mwenyezi Mungu alitujalia. Tunamwombea kiongozi wetu apumzike kwa amani.
Naye Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa Watanzania waendelee kufanya mambo yatakayoleta maendeleo pamoja na kuendeleza umoja na mshikamano katika kumwenzi Magufuli.
Tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi marehemu kwa kuendeleza falsafa na maono yake pamoja na mambo mazuri yote aliyolifanyia taifa hili kwa ajili ya maendeleo yetu. Tutaukumbuka uongozi wake uliokuwa umetawaliwa na busara, umahiri na ujasiri. Tutaendelea kujifunza kutokana na historia yake kwa kutumia nadharia mbalimbali alizotuachia kama katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na ustawi wa jamii.
Hayati Dr. Magufuli alizaliwa mwaka 1959 na kufariki mnamo Machi 17 mwaka 2021. Dr. Magufuli atakumbukwa kwa uchapakazi wake katika kulitumikia taifa la Tanzania tangu akiwa naibu waziri wa ujenzi mwaka 2000 mpaka 2005, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi mwaka 2005 hadi 2008, waziri wa mifugo na samaki mwaka 2008 hadi 2010 na waziri wa ujenzi mwaka 2010 hadi 2015, ambapo alichaguliwa kugombea urais na kushika wadhifa huo hadi mauti alipomkuta mwaka 2021. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA imekamilisha mradi wa maji katika maeneo ya Mlandizi, Chalinze, Mboga mkoani Pwani utakaohudumia wakazi wa maeneo hayo na maeneo jirani. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya DAWASA Jenerali Davis Mwamunyange amesema mradi huu umejengwa kwa kutumia fedha za ndani za DAWASA na kuipongeza mamlaka hiyo kwa juhudi za kutatua kero ya maji kwa wananchi.
Mkurugenzi kuja kuangalia maendeleo ya mradi wa kutoa maji Mlandizi mpaka hapa Mboga kwa ajili ya kuwahudumia wananchi katika maeneo yote haya ambayo maeneo ambayo yako jirani na mradi huu. Mpaka sasa hivi mradi umekwenda vizuri, umemalizika. Hapa ndio mwisho, umeisha. Tulikuwa tuna wakati wote tunakuja tunakagua tangu mwanzo ulivyoanza, walivyochimba mifereji ile kwa ajili ya kuweka mabomba mpaka hatua hii ya sasa. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama bodi, kwa niaba ya wenzangu kwenye bodi, tumeridhika kwamba mradi umetekelezwa vizuri.
Asante.
Mradi umetekelezwa vizuri kwa kutumia fedha za ndani ya DAWASA. Fedha zilizotumika kwa ajili ya mradi huu ni fedha zinazotokana na mapato ya ndani ya DAWASA, na ni hela nyingi, bilioni 18.6, ni hela nyingi, lakini ni miongoni mwa miradi ambayo inatekelezwa na DAWASA kwa kutumia hela za ndani za DAWASA. Kwa kwetu sisi tunaona kwamba ni mafanikio makubwa sana kwa upande wa DAWASA, na moyo ndio huo huo, tutaendelea tena kuwekeza katika miradi mingine kwa kadri ya uwezo wetu wa kifedha ili wananchi wengi waweze kunufaika na huduma ya maji inayotolewa na DAWASA. DAWASA ilikotoka na sasa unaona kuna mafanikio makubwa sana, kuna maendeleo makubwa kwa upande wa utendaji, kwa upande wa mafanikio ya miradi ambayo DAWASA imepewa kutekeleza na mingine imeanzisha yenyewe. Kwa hiyo sasa, kwa msingi huo, DAWASA ikiendelea kwa kasi hii itafika mbali sana, huko mbele itakuwa na uwezo mkubwa na wananchi wengi watafaidika na maji ya uhakika yanayotolewa na DAWASA, kwa maana maji safi, maji salama yanayopatikana wakati wote, masaa 24 wiki nzima. Kwa hiyo kuna miradi
Naye afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja amesema kukamilika kwa mradi huu kumesaidia wakazi wa Mlandizi, Chalinze, Mboga na maeneo jirani kupata maji ya uhakika, tofauti na awali ambapo walikuwa wakipata maji kwa mgao, na kuwaasi wananchi kujitokeza ili kuunganishiwa huduma ya maji majumbani mwao, ambapo kwa wasio na fedha wataunganishiwa huduma hiyo kwa mkopo.
Ni bilioni 18.6 kama alivyosema mwenyekiti. Ulianza mwezi Juni mwaka 2019, sasa umekamilika na unatoa huduma korido yote kuanzia Mlandizi, Vigwaza mpaka Chalinze mpaka Bwawani. Hapo nyuma Chalinze ilikuwa na changamoto ya maji, walipata maji kwa shida sana, masaa 8 kwa siku, kwa kipindi masaa 5, na kuna kipindi kwa wiki nzima wanakosa maji kabisa, sababu mtambo wa Wami ulikuwa umezidiwa. Sasa Chalinze wanahudumiwa na mtambo wa Wami Juu, na kwa maana ya huku Soga kuelekea Awami na maeneo mengine ya Msata wanatumia maji ya Wami. Kwa hiyo changamoto imekuwa managed. Kwa hiyo tunashukuru bodi kwa kuruhusu matumizi ya pesa, maana ni pesa za ndani, na mwisho wananchi wanapata maji. Sasa nitumie fursa hii kwa encourage wengi sasa wajitokeze kuunganishwa maji, na sisi tunaruhusu pia mikopo kwa wale ambao hawana uwezo wa kulipa mara moja. Kwa hiyo wanaingia mkataba na wanasheria wetu, wanalipa kwa mkopo, ndio wanapata huduma. Idara yetu ya habari inajitahidi sana, lakini pia meneja hapa wa mkoa wa Chalinze anajitahidi sana karibu na wenyeviti serikali za mitaa. Kwa ile gap kati ya taasisi na wananchi tumelikata sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunafaidika na matokeo yamezidi kupungua, na sasa hivi wananchi wengi wanaripoti wenyewe matukio kama hayo. Kwa hiyo hilo gap tunazidi kulipunguza. Vyanzo vya maji ni changamoto kubwa. Hapa ni swala mtambuka. Wafugaji, wakulima, Sisi zote za maliasili, Wizara ya Maji, Wizara ya Mazingira, Makamu wa Rais, tunajitahidi kwa pamoja. Na kwa upande huu wa mashariki tunaye rasi wetu wa Dar es Salaam, ndio mwenyekiti wa marasi ambaye ana coordinate hilo swala. Kwa hiyo tunakwenda, nadhani kwa upande huo hatuko vibaya sana, lakini tunajitahidi kwenda sababu ni changamoto, lakini so far tunaenda.
Ujenzi wa mradi wa maji Mlandizi Chalinze Mboga ulianza Juni 2019 na hadi kukamilika kwake umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 18. Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda kuendelea kufuata sheria za barabarani kwa lengo la kujiepusha na ajali zinazosababisha vifo na majeruhi. Sirro ameyasema hayo wakati akizungumza na madereva wa bodaboda katika mji wa Katoro katika mkoa wa Geita.
Salamu zangu ni bodaboda. Bodaboda wanakufa sana, na bodaboda wanaendeshwa na vijana, sio wazee, si ndio? Na vijana ndio taifa la kesho, si ndio? Sisi wengine umri unakwenda, vijana ndio tunategemea watajenga nchi hii. Kwa hiyo sio swala la kukimbizana na polisi, ni swala la kujitambua. Mimi ni muhimu kwenye familia yangu, sina sababu ya kuendesha bodaboda bila kuwa na helmet. Sina sababu ya kuendesha bodaboda bila kuwa na leseni. Sina sababu ya kuendesha bodaboda bila kuwa na bima, manake unaweza ukafa, bima ikasaidia familia yako. Sawa sawa, mnaelewa jamani? Lakini lingine tumeleta askari wa kata, polisi kata, mwasaidie. Wale ni vijana wasomi, tumewaleta kwenye kata. Kila kata itakuwa na inspector mwenye nyota moja. Kazi yake ni kushirikiana na wananchi. Sawa sawa, mmenielewa vizuri? Kama mmenielewa tupigiane makofi. Lakini lingine nafikiri Mheshimiwa Rais alipita hapa na akaahidi kuleta gari, na aliahidi kuleta gari mpya, na hapa tunapozungumza tulipata magari 15 kutoka India. Kwa hiyo gari moja jipya tumelileta maeneo ya kufanya kazi maeneo ya Buseresere na Katoro. Hebu tumpigie makofi. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo gari litakuja kwa ajili ya kuwasaidia, mtu ana shida atalitumia, lakini itasaidia kwa ajili ya kufanya operation maeneo haya ili kuhakikisha kwamba matukio yanapungua. Sawa sawa? Mmenielewa vizuri? Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo akiahidi anatekeleza. Kwa hiyo gari itakuja kwa ajili ya kutoa huduma kwenu. Sawa sawa? Anatumia silaha ya kivita. Ukiniletea taarifa nikikamata hiyo silaha umepata 500,000 hapo bingo. Sawa sawa? Sawa sawa. Haya maeneo nayafahamu, kulikuwa kuna ujambazi jambazi. Siku hizi hali iko vipi? Siku hizi hali iko vipi? Iko safi? Mara ya mwisho mmesikia bunduki lini? Miaka gani? Mingapi? Zaidi ya 10. Kwa hiyo jeshi lenu limefanya kazi vizuri. Sawa sawa. Hebu wale wanaovuta bangi wanyoshe mikono.
Taarifa hiyo kutoka mkoani Geita inaturudisha katika jiji la Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu 14 kwa tuhuma za kusambaza video za mbunge wa zamani wa Mikumi Joseph Haule maarufu kama Profesa Jay akiwa amelazwa chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya taifa Muhimbili. Frenki Shihulia ana taarifa zaidi.
Kamanda wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amemtaja miongoni mwa wanaoshikiliwa ni Samuel Muhina na wenzake 13 ambao wamekutwa na vifaa vya kielektroniki kama kamera na miwani ya kiuchunguzi zikihisiwa kutumika kusambaza video hiyo.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam wiki hii kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, linawashikilia akiwemo mtu mmoja ambaye amejulikana kwa jina la Samuel Muhina. Huyu ana umri wa miaka 31, ni mwandishi na mkurugenzi wa mtandao wa kijamii unaojulikana kwa jina la U-Turn Collection. Huyu ni mkazi wa Temeke. Yeye amekamatwa na wenzake 13 kwa tuhuma ambazo zinachunguzwa Za kusambaza video katika mtandao wa kijamii. Video hiyo imesambazwa kinyume cha sheria, huku ikiwa inamuonyesha mmoja wa wagonjwa wakiwa katika chumba cha watu mahututi, swala ambalo baada ya kusambazwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na wafanyakazi wake walijengeka na kuwa katika taharuki kubwa.
Kamanda Muliro amesema jeshi la polisi limefanikiwa kukamata pikipiki 29 zilizokuwa zimeibiwa na kuwasihi watu walioibiwa wafike Central kutambua pikipiki zao.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halikubaliani na wahalifu ambao wamekuwa wakifuatilia baadhi ya vijana ambao wamejiajiri, wanawakodi na kuwapeleka maeneo ya pembezoni na baadaye kuwanyang'anya pikipiki zao. Wiki hii zaidi ya pikipiki 29 ambazo zimeibwa kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kwa kushirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi na wenye viti wa serikali za mitaa ya Dar es Salaam, pikipiki 29 zimepatikana ambazo ziliibwa katika mazingira tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam.
Waliofika kituoni hapo kutambua pikipiki zao alikuwa na haya ya kusema.
Majambazi walimpiga vibaya wale waliompora pikipiki, kamuumiza shingo mpaka tunavyoongea sasa hivi hapa shingo yake bado haijaweza kufanya kazi vizuri.
Na pikipiki hiyo umeweza kuipata au kuitambua?
Pikipiki hiyo nimeweza kuiona kwa kupitia jeshi la polisi, ambalo kwa kweli nashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo jeshi la polisi limefanya kanda maalum ya Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na kituo cha Msimbazi.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Frank Shihulia.
Tukiweka kando taarifa hiyo, wadau wa elimu Tanzania kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Aga Khan wamekutana katika mkutano wa siku mbili wenye lengo la kuwajengea uwezo walimu wa shule za msingi pamoja na sekondari katika ufundishaji bora wenye tija. Tupate taarifa zaidi na Rehema Abdallah.
Katika mkutano huo la kutanisha wadau mbalimbali wa elimu, amidi wa taasisi ya maendeleo ya elimu Aga Khan, Daktari Jane Laryea amesema kuwa walimu wanapaswa kujengewa uwezo wa kufundisha.
Tunataka kuhakikisha kwamba hiyo training walimu wanapewa iwe training ya kusaidia walimu kweli, sio tu kuwarevusha ubongo juu ya kufundisha, lakini kuwaonyesha vile kutumia hizo skills wanafundishwa. Tena iwe ni training ambayo inajali juu ya walimu. Sana sana tunafikiria sana tu ni ile knowledge wanatakana kujua na zile skills kujua, na mara nyingi sana hatufikirii welfare ya mwalimu, kwa sababu kwa mwalimu pia kufanya kazi yake vizuri lazima tushughulike na ile tunaita psychosocial factors ambazo zinamfanya pia yeye afanye kazi. Hiyo ndo sasa tumekutana hii kuzungumzia tutafanyaje kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho walimu wanasomea, wana try kuimprove, inaishia kwa mwanafunzi kuwa able to learn properly.
Kwa upande wake, Profesa Frederick Mtenzi, mkuu wa utafiti Chuo Kikuu cha Aga Khan Dar es Salaam, amesema kuwa lengo la mkutano huo ni kuwajengea uwezo wa elimu wa shule za msingi kufundisha vizuri.
Sisi Aga Khan University, EdTech, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Tanzania Institute for Education Development tumekutana kufanya huo mradi ambao utawafanya walimu Tanzania nzima waweze kuendelezwa, na hii ni kufanya waweze kufundisha vizuri. Kitu ambacho tunaelewa ni kwamba kusudi wanafunzi wafanikiwe, walimu lazima wawe na ule uwezo wa kufundisha vizuri. Kwa hiyo mradi utakuwa ni kuwajengea uwezo wa kufundisha vizuri. Kwa Kiingereza inaitwa continuous professional development.
Aidha, Daktari Winston Masam, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Aga Khan Dar es Salaam, amesema kuwa miradi mingi ya nyuma ilikuwa haifanikiwi, lakini katika mradi huo itakuwa na tija kubwa kwa walimu.
Pamoja na research na utafiti ni ili kuweza kuona kwamba mradi unakwenda na utafiti unakwenda na uboreshaji unakuwa informed. Uboreshaji unakuwa informed na takwimu za kitafiti zinazoonyesha okay, hapa mmefikia hapa, hapa kuna haya yamependeza, haya yameboreka, haya yanahitaji marekebisho, unakuja unarekebisha afu unaendelea kukuza mradi kwa namna hiyo. Kwa hivyo Nafikiri kwa kiasi kikubwa ndicho tunachokifanya sasa hivi. Mradi unakuja, lakini tunafanya utafiti ili tuweze kusaidia takwimu na taarifa tutakazopata kwenye utafiti huu uweze kusaidia mradi huu kuboreshwa kadri muda unavyokwenda. Na kama nilivyosema inaitwa MEWAKA, kwa maana ya mafunzo endelevu ya walimu kazini. Kama ni endelevu, inafaa yaende na utafiti ili tuweze kwenda mbali zaidi. Sio unapeleka tu mafunzo unaishia hapo, biashara inakuwa imeisha. Hapana, unapeleka mafunzo lakini pia unaleta na utafiti unaingia hapa ili uweze kusaidia haya mafunzo yawe endelevu na kila wakati uboreshaji uweze kufanyika kwa kuzingatia taarifa za kitafiti zaidi na sio maneno ya kusikia kwa watu ya kawaida.
Rehema Abdallah, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Rehema Abdallah kwa taarifa hiyo. Sasa benki ya NMB imetangaza washindi 100 wa shilingi 100,000 kwenye draw yake ya 10 ya kampeni ya Master Bata Kivyako Vyako.
Meneja mwandamizi wa NMB kitengo cha kadi Manfred Kayala amesema washindi hao 100 wanafanya idadi ya wateja wa NMB walioshinda hadi sasa kufikia 1050, huku kampeni hiyo ikielekea ukingoni ambapo mshindi wa jumla atapatikana.
Draw ya 10 katika mwendelezo huo, na tunatimiza wateja zaidi ya 1,050 wa kila wiki na wa kila mwezi, na tunatarajia pia kuwa na draw ya grand finale ya mwisho ambapo kutakuwa na wateja 30 ambao tutatangaza tutaifanya lini, lakini hivi karibuni, inawezekana wiki ijayo. Mpaka sasa kabla ya draw ya leo tuna wateja tayari 900 ambao tayari washajipatia zawadi kila mmoja ya shilingi 100,000 moja. Tuna wateja 50 wa kila mwezi kwa miezi miwili ambao hao wamepata kila mmoja shilingi milioni 1. Pia tutakuwa na wateja 30 ambao itakuwa ni draw ya mwisho, tuta grand finale, hao watajipatia kila mmoja shilingi milioni 3. Na tunapokumbuka kwamba huu ni msimu wa tatu, na hivyo tumeita hii ni Master Bata Kivyako Vyako. Kila mmoja akipata hiyo pesa aitumie kwa vile ambavyo anaiona. Leo tutatangaza washindi 100 wiki hii, na washindi hawa kila mmoja atajipatia shilingi 100,000.
Kwa upande wake, mwakilishi wa bodi ya michezo wa kubahatisha Irene Kawili amesema bodi hiyo inasimamia ili kuhakikisha washindi halali wanapatikana.
Sisi kama bodi ya michezo ya kubahatisha tunahakikishia Watanzania na watu wote ambao wenye akaunti zao benki ya NMB kwamba tupo kusimamia kwamba kuhakikisha ili draw inachezeshwa kwa halali na kwa haki. Kwa hiyo kila mtu anayeshinda ajua kwamba ameshinda kwa haki.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, na sasa tugeukie anga la kimataifa na tunaarifiwa kuwa shirika la afya duniani WHO limeonya kuhusu mlipuko mpya wa virusi vya korona ambao umesababisha ongezeko la idadi ya visa vya maambukizi ya COVID-19 kote duniani. Jacqueline Mdoe na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom amesema kunashuhudiwa ongezeko la maambukizi katika baadhi ya nchi, na hii inaonyesha kwamba takwimu za maambukizi ya virusi hivyo zinazotolewa zinaonyesha sehemu ndogo tu ya hali halisi ya maambukizi ya virusi hivyo. Shirika hilo limeonya kwamba kuondoa vizuizi vya kijamii, kupunguza uzingatiaji wa masuala ya umma na viwango vya chini vya chanjo vimesababisha ongezeko la idadi ya visa vya maambukizi ya COVID-19 duniani. Idadi ya wagonjwa imeongezeka tena katika siku hizi za karibuni, huku China na baadhi ya nchi za Asia zikiweka karantini na vikwazo vya kijamii ili kudhibiti maambukizi hayo. Takwimu inaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 46.4 wameambukizwa virusi vya korona kote duniani na watu wasiopungua milioni 6 miongoni mwao wameaga dunia kutokana na virusi hivyo. Mshauri wa rais wa Ukraine Michael Podolyak amesema Rais Volodymyr Zelensky wa nchi hiyo huenda akafanya mazungumzo na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin katika siku kadhaa zijazo. Podolyak ambaye ni mjumbe wa ujumbe wa Ukraine anashughulikia mazungumzo ya amani na Urusi amesema ni wazi kwamba njia pekee ya kumaliza vita hivyo ni mazungumzo ya moja kwa moja kati ya marais wa nchi hizo mbili, na kuongea kuwa hii ni kazi inayoshughulikiwa katika mazungumzo yanayofanyika hivi sasa. Ofisa huyu Amesisitiza kuwa kazi ya kuandaa nyaraka zitakazosainiwa katika mkutano huo kati ya viongozi wa nchi hizo mbili inaendelea na kuwa upande wa Ukraine una matarajio makubwa ya vita kusimamishwa hivi karibuni. Na watu watatu wamefariki na wengine 130 kujeruhiwa baada ya tetemeko la ardhi lenye nguvu la kipimo cha Richter 7.4 kutokea baharini katika mji wa Soma mkoani Fukushima, Japan, usiku wa kuamkia leo. Shirika la utangazaji la Japan limesema baada ya kutokea kwa tetemeko hilo, idara ya utabiri wa hali ya hewa imetoa tahadhari ya kutokea kwa tsunami katika maeneo ya pwani ya mkoa wa Fukushima na Miyagi. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi Jacqueline Mdoe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Sasa ni habari za michezo. Tukiwa bado katika kumbukizi ya mwaka mmoja wa kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, baadhi ya wadau wa michezo nchini wamesema kuwa watamkumbuka aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa alivyokuwa akipenda michezo, ikiwemo kutoa fedha kusaidia sekta hiyo.
Kumbukumbu zangu kuhusu marehemu Magufuli, nitamkumbuka sana kama mimi kijana katika sekta ya michezo, alikuwa na ule upendo kwa wanamchezo na pia alikuwa na ahadi ambazo zilikuwa nafanya wanamichezo waweze kutimiza majukumu yao katika kazi yao. Kutoka Magufuli nakumbuka kuna kipindi fulani alishaita timu ya taifa kwenda Ikulu pale, akakaa nao akaongea nao, akaahidi atawapa kiasi cha pesa na pia akaahidi atawapatia viwanja Dodoma na kila kitu. Magufuli alitekeleza swala hilo, na kweli wachezaji wa timu ya taifa wakapewa viwanja Dodoma na kila mmoja akawa na kiwanja chake.
Kwangu mimi kumbukumbu yangu wa kumkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa kweli alikuwa anatutendea haki kama kwenye sekta ya michezo alikuwa anatendea haki kiasi kwamba alikuwa anatokeza hadi sehemu za uwanjani. Kimfano tushaye kumshuhudia katika uwanja wa Taifa kushuhudia mechi kati ya Simba na Yanga. Ile inaonyesha kwamba ni jinsi gani alivyokuwa mapenzi na mpira, jinsi gani alivyokuwa na mapenzi ya kupenda kile kitu ambacho anaona kwamba kilikuwa na manufaa katika wananchi wake.
Jambo moja pekee ambalo naweza nikamkumbuka nalo Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli katika sekta ya michezo ni pale ambapo Tanzania tulipofuzu katika mashindano ya AFCON mwaka 2019 kwenda katika fainali kule Misri.
Kutokana na hali ya michezo hapa nchini kwetu, kwa kweli ninavyoiangalia mimi kiundani wa serikali ya hayati Magufuli na serikali ya sasa ya mama. Hayati Magufuli alituachia kama atufanyia uwanja, tukaona kwamba kidogo aliingia kwenye fani ya michezo na kujali sana.
Mtazamaji, na sasa tugeukie dira ya michezo kimataifa. Mshauri wa klabu ya Borussia Dortmund Matthias Sammer amegusia kuwa Erling Haaland ataondoka katika klabu hiyo na kujiunga na Manchester City katika dirisha la usajili msimu wa joto. Agustino Magesa na mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa.
Dira ya michezo kimataifa inaanzia barani Ulaya ambapo ligi ya mabingwa barani humo imeendelea jana kwa michezo miwili kupigwa. Katika mchezo wa kwanza, vibibi vya Turini Juventus waliwalika Villarreal katika dimba la Allianz na Villarreal wakaibuka na ushindi wa magoli 3-0. Katika mchezo mwingine, Lille ya Ufaransa ilikubali kichapo cha magoli 2-1 kutoka kwa Chelsea ya Uingereza na Chelsea wamejikatia tiketi ya kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Ulaya. Lakini pia ligi kuu nchini Uingereza iliendelea kwa michezo miwili katika viwanja viwili tofauti ambapo Brighton waliwalika Tottenham Hotspur katika dimba la American Express Community na mchezo kumalizika kwa wageni Spurs kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Katika mchezo mwingine, washika mtutu wa jiji la London Arsenal waliwalika majogoo wa Anfield Liverpool katika dimba la Emirates, mchezo uliomalizika kwa Liverpool kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Tukihitimisha na tetesi za usajili, mshauri wa klabu ya Borussia Dortmund Matthias Sammer amesema mshambuliaji wa klabu hiyo Erling Haaland huenda akaondoka katika klabu hiyo na kujiunga na Manchester City katika dirisha la usajili majira ya joto. Haaland pia anahusishwa na Real Madrid, lakini anapaswa kupunguza mshahara wake kama atataka kujiunga na klabu hiyo ya Uhispania. Vilabu vinavyomtaka Haaland vitapaswa kukubaliana na kipengele katika mkataba wake ambacho kinaaminika ni kulipa euro milioni Mwishoni mwa April. Nayo klabu ya Paris Saint-Germain imewasiliana na meneja wa Tottenham Hotspur Antonio Conte ambaye ana kipengele katika mkataba wake wa sasa kinachomruhusu kuondoka Spurs mwishoni mwa msimu huu. Meneja wa Arsenal Mikel Arteta pia yuko katika orodha ya majina ya makocha wanaowaniwa na PSG kumrithi meneja Mauricio Pochettino. Na katika viunga vya Old Trafford, meneja wa Chelsea Thomas Tuchel na bosi wa Sevilla Julen ni miongoni mwa makocha wanaowaniwa na Manchester United, wakati huo ambapo klabu hiyo inasaka meneja mpya na kuwa chaguo la kwanza la Manchester United kuwa meneja mpya wa klabu hiyo ya Old Trafford ambaye huenda akachaguliwa kabla ya msimu huu kutamatika. Agustino Magesa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, hivyo ndivyo tunahitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Shukrani sana kwa kuwa nasi toka hapo awali mpaka hapa tunahitimisha. Langu jina ni Shakira Mtambo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.